Basi asante sana, basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana. Sasa kuna Marekani anazalilika Mashariki ya Kati. Marekani anazalilika Mashariki ya Kati. Yani sijajua, yani unajua unapokuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani, lazima pia una uwezo wa kujua hatari iko wapi. Lakini nadhani Marekani hii miaka 10 hapa kwa kweli amejichanganya vibaya. Kosa kubwa ambalo lilifanya kwa Iran, ndio maana tumezungumza sana kwenye kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Tumezungumza sana vita dhidi ya ugaidi na nadharia ya ugaidi na uwepo wa Irani kama taifa kubwa Mashariki ya Kati na wasiwasi wa uwepo wa kambi za Marekani kadri ambavyo Marekani amekuwa akianzisha, akipandikiza, akianzisha migogoro mikubwa ambayo hata yeye mwenyewe inamzidi uwezo. Mwisho wa siku ukiangalia wazi kabisa na makaripio, kwa sababu baada ya kifo cha Qasem Soleimani, yaani naomba tusikilizane vizuri, maana hapa tunaona wazi kabisa Marekani anadhalilika, na sio kama anadhalilika basi Marekani anapata adhabu ambayo ni kubwa sana, lakini hatujajua ni kwa nini mpaka sasa maamuzi ya Marekani yanalegalega sana. Yaani maamuzi yanalegalega. Unajua tatizo ni proxy wars. Ni proxy wars, proxy wars. Yaani Marekani yuko nyuma ya Iran, yuko nyuma ya. Kumbuka Iran anamiliki makundi. Sasa ndo kitu ambacho Fahad ametoka kukizungumza. Fahad anasema kwamba maana kumbe kipindi ambapo Iran inatishia kwamba Marekani asije akajaribu kuvamia Gaza, asije akajaribu kuendeleza uchokochoko zake. Yaani kipindi Iran anatoa vikwazo, anatoa vitisho kwa Israeli, alikuwa na maana yake. Tunafahamu kwamba yani Iran hawezi kwenda vitani yeye kama yeye. Ni ngumu yeye kama yeye, kwa sababu tayari ameshajiestablish, tayari ana wapambe nuksi, ana wapambe noma, ana vikundi ambao vina misimamo mikali. Irani ni hatari na nusu. Ni mtu wa kumwangalia sana. Na ndio maana nisema siku moja pale kwa Mashariki ya Kati, kikwazo kikubwa kwa Marekani, kikwazo kikubwa kwa Marekani Mashariki ya Kati, wala sio Hamas, wala sio Hezbollah, wala sio wanaitwaje Wahuthi, wala sio Islamic Jihadi, wala sio Mujahidina, wala sio wale Islamic Resistance of Iraq, wala sio, kwa sababu kuna makundi mengi Mashariki ya Kati ambayo makundi hayo yalianzishwa na Iran, yanafadhiliwa na Iran, lakini unaambiwa makundi hayo hayapati yani sio lazima Irani ayaambie cha kufanya, ila wakati mwingine makundi hayo yenye misimamo mikali Mashariki ya Kati dhidi ya matapeli Marekani, makundi hayo wakati mwingine wanaamua wenyewe kutoa zambavu, wanaamua wenyewe. Marekani anadhalilika, Marekani anadhalilika Mashariki ya Kati, anapitia changamoto nyingi sana. Baada ya kifo cha Qasem Soleimani, nakumbuka miaka miwili iliyopita, Irani walipandisha bendera nyekundu. Irani walipandisha bendera nyekundu. Bendera nyekundu ambayo Irani waliipandisha, ile bendera nyekundu ambayo ilipandishwa katika misikiti mikubwa ndani ya Irani, ilikuwa ni bendera ambayo zinaashiria kisasi, yani kisasi kipo juu ya Marekani, kwamba kwa kitendo ambacho Marekani amekifanya dhidi ya mauaji ya Qasem Soleimani, kisasi kipo dhidi ya Marekani. Bwana, walilipa kisasi. Kuna ndege moja ilitunguliwa, nakumbuka watu zaidi ya 200 nao walikufa kwenye ile ndege. Kama ilikuwa ndege inaelekea Ukraine hivi, watu zaidi ya 200 walikufa kwenye ile ndege. Kama itoshi, wakapiga kambi za Marekani ndani ya Iraq. Kambi za Marekani zikapigwa makombora. Zikapigwa makombora, yani makombora kamnyweso. Makombora kamnyweso. Piga makombora moja, baadhi ya wanajeshi wa Marekani ndani ya Iraq wakasizi, wengine wakapoteza kumbukumbu zao, na wengine walikufa mazima, na wengine wakahamishwa wakabebwa kama watu ambao wameparalyze, wakapelekwa ili wakapate matiba maalum Kule Ujerumani kuna kambi ya Marekani kubwa iko Ujerumani, ndiko ambako walikopelekwa. Yaani Irani anakupiga kisasi afu anakaa kimya kama vile yeye hahusiki. Visasi vya Irani. Sasa nikurudishe kidogo kwa huyu Mwirani, huyu Mwajemi. Waajemi sio Waarabu. Waajemi sio Waarabu. Wana principles zao, wana taratibu zao na ni wabishi vibaya mno. Sasa taifa kama Irani mpaka sasa inamsumbua Marekani, ni Marekani kaishiwa nguvu? Ni Marekani kaishiwa pozi au Marekani ana shida gani? Au kwa sababu kuna uchaguzi mkuu nchini Marekani mwaka huu, pengine wanasubiri uchaguzi mkuu upite aingie rais mwingine, kwa sababu kifupi Joe Biden ama sleeping Biden kifupi ameharibu kila kona, ameharibu kila pande. Yaani Biden hakubaliki duniani mpaka peponi. Biden hakubaliki duniani mpaka mbinguni, hamna anayemkubali. Wanamkubali Wazayuni tu ndio wanamkubali, lakini bado amechanganya mafaili, ameshauriwa vibaya, vita vya Ukraine imeshindikana. Marekani kwenyewe vita vya wenyewe kwa wenyewe, vurugu, hawamheshimu tena. Yaani rais ambaye haheshimiki, mmoja rais wa ovyo wa ovyo kwa kuendesha Marekani basi ni Joe Biden. Lakini kama itoshi, tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tarehe 3, nisikilize vizuri maana usije ukakurupuka kurupuka, nisikilize vizuri. Yaani nisikilize kwa makini sana. Sababu hizi chambuzi kidogo ni ngumu, kwa kaa vizuri, yani kaa mkao wa kula. Nimesema tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kipindi Iran wanaazimisha miaka miwili tangu kifo cha Qasem Soleimani kitokee. Iran ilipigwa, yani kuna drones zilipiga pale Iran zikaua watu 100. Watu 100. Yaani kuna makombora yalipigwa pale watu 100. Waliohusika nayo makombora wa kuisha tena sio mara moja. Ni mara hizi tatu. Iran imeadhibiwa pigo kubwa kabisa. Iran imepigwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2024. Watu 100 walikufa siku ya kuadhimisha kifo cha Qasem Soleimani Kiboko, kamanda wao huyu ambaye anaheshimika sana. Nadhani anaabudiwa kaja anaheshimika mbaya mbovu ndani ya Mashariki ya Kati. Ukimzungumzia Qasem Soleimani, Qasem Soleimani ndo alikuwa anatoa mafunzo kwa vikundi vya Iran ambavyo viko Iraki, kwa vikundi vya Iran ambavyo viko Gaza, kwa vikundi vya Iran ambavyo viko maeneo tofauti tofauti, si huku Houthi Yemen, kwa vikundi vya Iran vyote vilikuwa vinanolewa vyote vizuri, vilikuwa vinanolewa na kupewa sumu na Qasem Soleimani. Na Qasem Soleimani wameamua kumalizana. Wameamua kumalizana. Yaani kimbembe ngulumbembe ndama jali mwenda. Wameamua kumalizana. Tunatamani sana sisi vita vingeisha jana, lakini sasa wameamua kumalizana. Alafu Marekani ameshalikoroga sasa. Amelikoroga Marekani, kulinywa ni changamoto kwa sababu limeganda. Anakula za uso. Anakula za uso. Anakula za uso. Sasa baada ya Irani kupigwa kombora na watu wake kuuawa watu 100 na wengine kujeruhiwa vibaya, walisema hivi Irani, wabishi hao duniani, watalipa kisasi. Watalipa kisasi kwa vyovyote vile, watalipa kisasi Irani hao. Tumekaa wiki moja, wiki ya pili wakapiga Irani, akapiga kambi moja, akapiga inaitwaje ile tutasema ile nini ile international ile spy network center ya Mossad ambayo ilikuwa ndani ya Iraq, ikapigwa kombora, wakafa watu pale. Ndio maana wanasema wazungu ya kwamba in every action there is an equal and opposite reaction. Sio mawazo yangu mimi, ni mawazo ya Isaac Newton, moja ya mwanasayansi nguli kabisa kuwahi kutokea duniani. Anakuambia in every action there is an equal and opposite reaction. Ndio maana baadhi ya Waswahili pia wanakuambia kwamba what goes around always comes around. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba kila unachokifanya kina matokeo yake, yani maana yake ni cause and effect, yani cause and effect, kwamba kila unachokifanya kina matokeo yake. Kwa lugha nyepesi, wengine wanakuambia karma, wanakuambia wengine basi hiyo ni inakuwa ni karma, lakini wanakuambia wengine pia kwamba kuna ile the law of universe, kwamba hii dunia jinsi ilivyo, ukidisturb tu basi unakuwa tayari tegemea matokeo Yaani ukidisturb tegemea matokeo. In every action there is an equal and the opposite reaction. Ndicho ambacho kinamtokea Marekani kwa sasa, maskini ya Mungu. Taifa kubwa lenye nguvu duniani, lakini nguvu hiyo ambayo Marekani wanayo ni kwamba ni kwa mataifa maskini peke yake, lakini mataifa makubwa Marekani wanamchezea kama mtoto mdogo, anapigwa makofi kama mtoto mdogo. Marekani Mashariki ya Kati wanapiga makofi kama mtoto mdogo. Yaani maanake ni kwamba Marekani anadhalilika, inafika sehemu kwamba Marekani anapigwa makofi kama mtoto mdogo. Maanake ni kwamba hiyo ni aibu, Marekani anadhalilika. Na hii ni kwa sababu alizungumza ndugu yetu nani anaitwa yule, alizungumza Trump, Donald Trump bwenyenye hii Donald Trump, ya kwamba ni kwa sababu yote yanayotokea duniani, vita vinavyotokea duniani, magonjwa yanayotokea duniani, kuyumba kwa uchumi duniani, yaani njaa duniani, mambo mengi ya hovyo yaeleweki, si ushoga duniani, si utumbo gani duniani. Alisema Trump ni kwa sababu tu dunia sasa inaongozwa na watu ambao